Hello.
Hello.
Bwana asifiwe mtumishi.
Amina.
Habari ya uzima,
Namshukuru Mungu salama.
habari ya kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu inaendelea vizuri.
Ndiyo, ndiyo. Ya, unaongea na BMTV Tanzania hapa. Tunataka kufahamu mambo kadha wa kadha kutoka kwako kuhusiana na huduma unayoifanya. Sasa sijajua kama uko position nzuri kwamba tuweze kuzungumza.
Ya, niko sehemu nzuri.
Naam. Pamekuwa na mambo mengi sana katika jamii ambayo pengine wewe kama mchungaji mlezi wa watu wa kiroho unaweza ukayatolea ufafanuzi kidogo kulingana na uelewa wako na pamoja na watu unaowachunga. Sasa kuna swala la watu sasa hivi limekuwepo wimbi kubwa sana la watumishi wa Mungu kuandika nyaraka mbalimbali na kutoa matamko mbalimbali kwa ajili ya raia na pengine kwa serikali. Ni nini sasa ambapo wewe unaweza una kauli gani kwanza kwa ajili ya matamko kama hayo kwa watumishi? Je, ni miongoni mwa watumishi wanaotoa matamko na nyaraka?
Ya, kwanza niseme mimi naitwa Bishop Peter Rashid Abubakar.
Ya, unajua ulikuwa hujajitambulisha. Msikilizaji na mtazamaji wa BMTV Tanzania, tunazungumza na mtumishi wa Mungu Mtume Abubakar Peter Rashid ambaye yuko pale Dar es Salaam. Basi unaweza ukaendelea mtumishi.
Ya, nachukua kwanza nafasi ya kushukuru kupata nafasi hii na fursa hii.
Ndio, ndio,
Niseme tu kwamba wanaonisikiliza Mungu awabariki sana.
ndio,
Mimi nikiwa askofu ama Bishop Peter Rashid Abubakar,
ndio,
nimesikia matamko kadha wa kadha yakitamkwa na baadhi ya maaskofu kuhusu jamii, kuhusu serikali, mambo ya siasa.
ndio, ndio,
Ya, mimi nina mtazamo tofauti kidogo
ndio,
kwa sababu ninachokiri kwamba mimi kama mtumishi sijaitiwa mambo ya kuzungumza serikali, ya kuzungumza siasa, ya kugusa hiki na kile.
ndio.
Ninahitaji tu kwamba jamii ijue kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu na niwaletee neno la Mungu waweze kufunguliwa kupitia neno la Mungu.
Ndio.
Sijafikia kiwango cha kuishiwa katika Biblia na kuanza kuzungumza mambo ya siasa na kuanza kutamka katika serikali. Hicho kiwango mimi sijafikia.
Ndiyo, mtumishi Peter Rashid Abubakar, kama ulivyoanza kuelezea, lakini Biblia inasemaje kwa nyie watumishi? Biblia na maandiko ya Mungu yanasemaje kuhusu ni nini ni nini mnasimamia labda kwa wale wanaotoa matamko kama hayo, wanasimamia kwa andiko gani labda?
Ya, labda niseme tu ndugu mtangazaji kwamba kwa sababu unajua ukimkuta anayetamka na yeye anazo sababu zake za msingi, wapi amesimamia matamko yake.
Ndio.
Lakini mimi kama askofu ninakiri kwamba Biblia imenipa maelekezo kwamba natakiwa kutii mamlaka iliyopo serikalini kwa sababu ni kwamba ni Mungu ameiweka. Sasa kwa sababu najua kwamba kama watumishi serikalini na mimi ni mtumishi wa Mungu, sisi sote tumewekwa na Mungu kumtumikia. Kwa sasa sioni sababu mimi kuanza kuchallenge mambo ya siasa, kujiingiza mambo ya kutamka mara imekwenda imerudi. Hapana, nafikiri yule aliyotamka ana sababu zake za msingi, lakini mimi kama askofu ambaye kwamba ninaikiri Biblia, ninakiri kwamba kweli mamlaka inayotoka juu ni Mungu ameiweka. Kwa sasa sioni sababu ya kuichallenge mara kusema mambo ya siasa, bado sijapata andiko hilo ndani ya Biblia.
Ya, ni jambo zuri. Na mimi nimesikia kwamba naona unataka kugombea jimbo hapo maeneo yako hapo maeneo ya Tabata Sheli karibu na kanisa lako. Nasikia unataka kuchukua fomu mtumishi. Hem, tuambie juu ya hilo, ni kweli una nia ya kuingia kwenye mambo ya siasa?
Kwanza nicheke sana kwa sababu mimi nimeitwa na Mungu, nikaitwa na unajua kuna mtu aliyeitwa na akatengwa.
Ndio.
Sasa mimi nimeitwa na Mungu alafu kisha akanitenga kwa ajili ya kazi ya kumtumikia Mungu.
Ndio.
Kwa sasa mimi niko tayari kuiombea nchi yangu amani bila kujali vyama, bila kujali chochote, na sina maono na sina vision yoyote ya kusema kwamba nigombee niwe
Kwa hiyo wanaosema hivyo ni wazushi.
Naweza kusema kwamba wanaosema hivyo ni kwamba wanatunga, ni watunzi wa vitabu. Unajua watunzi wa vitabu mara nyingi anaweza katunga historia kama inafanana, kama naijua, kumbe hakuna. Anaweza kachukua jina mtu fulani kwamba alikuwepo John alafu na Suzana walikuwa wanachumbiana, majina ya buni na
Sawa mtumishi, sawa mtumishi, pia wakati wetu unaendelea sana. Unafikiri kwamba haya maneno yalivyotungwa tungwa tu, hujawahi kusikia labda hilo neno kwamba watu wanasema sema juu ya kwamba unataka kuchukua fomu sijui ni chama gani?
Mimi kwanza mimi siko katika chama chochote. Mimi kama kiongozi wa dini sina chama, kwa sababu nikiwa na chama wale waumini na waongoza tawagawa, mmoja atakuwa labda si Chadema, mmoja atakuwa si Kafu.
Ndio. Ndio.
Mimi sina chama. Chama changu ni kwamba mimi natambua kwamba ni mtumishi wa Mungu, na waliosema kwamba na ratiba ya kugombea, nafikiri tu walikuwa wanafanya comedy, labda comedy, lakini sina.
Basi ni jambo zuri sana mtumishi wa Mungu, mtumishi Mtume Peter Rashid Abubakari. Najua hapo Tabata watakuwa wanaangalia, wanakusikiliza, najua wanabarikiwa sana. Unajua alipo mtumishi wa Mungu, unajua mambo mengine pia yanakuwa sawa na jamii inakuwa inaishi vizuri sana. Vipi, unaonaje mwenendo wa serikali ya awamu ya tano?
Katika mwenendo wa awamu ya tano, mimi nashukuru Mungu kwa sababu serikali iko vizuri na kiongozi wetu na rais wetu, Mungu tuamtie nguvu. Nimekuwa nikimwombea kwenye ibada zangu zote, lazima nimalizia kumwombea kiongozi wetu Rais Daktari John Pombe Magufuli. Ni kiongozi shujaa, shupavu, mchapakazi. Moyo wangu anaubariki sana kwa kweli, neno kwamba serikali iko vizuri na Mungu tu aendelee kuitia nguvu isonge mbele.
Ni sawa kabisa. Nafikiri na yeye kuna wasaidizi wake wengi sana. Serikali nzima pia wanaangalia, wanafuatilia vyombo vya habari. Najua salamu hizi pia atazipata. Ukikutana naye leo, swali la mwisho, ukikutana naye leo JPM au Rais Magufuli, rais wetu mpendwa, mzee wa hapa kazi tu, neno lako moja lipi unaweza kumwambia?
Ya mimi nikikutana na kiongozi huyu kwa neema ya Mungu, najua kila jambo na wakati wake.
Ndio.
Neema hii nimekuwa nikiomba sana katika utawala huu, naomba sana nikutane na mheshimiwa, nimweleze tu kwamba songa mbele na niko pamoja kukuombea kama mtumishi wa Mungu, na majaribu hayana budi kutokea, kwa sababu dhahabu safi lazima ipitie kwenye moto. Chochote kinachozungumzwa tutasonga mbele. Kwa hiyo nitamtia nguvu kwamba sio kumtia moyo, make moyo anao. Mimi siwezi kumtia moyo, nitamtia nguvu make moyo anao, kwamba asonge mbele, kazi iko vizuri kabisa.
Okay, ni sawa kabisa. Ni kitu gani mtumishi wa Mungu, sasa tunapoelekea elekea mwisho kabisa wa kipindi chetu, kitu gani ambacho hautakisahau katika maisha yako? Kwa ufupi sana.
Ya kitu ambacho kwamba sitakisema katika maisha yangu ni kwamba naona kwamba Tanzania mpya, Tanzania mpya, Tanzania mpya inaendelea kutengenezwa na inakuja vizuri, na naona kwamba hata makanisa tunafanya ibada, tunamwabudu Mungu vizuri, na kwa sababu hiyo kwamba mimi nakiri tu kwamba ndani ya moyo wangu na nchi yangu ni kisima ama kisiwa cha amani.
Okay, neno lako la mwisho.
Tumwombee rais wetu, tumwombee rais wetu na wabunge, mawaziri, wakuu wa mikoa, serikali, tuiombee sana, tuiombee. Hakuna haja ya kucomplain, tunalalamika nini? Sisi watumishi wa Mungu ni kuombea nchi yetu, kuombea serikali, kuombea bunge, kuombea mahakama, kuombea jeshi lote, wananchi, polisi, ili Mungu aendelee kuwatia nguvu na kuinua.
Okay, basi ni jambo jema sana mtumishi wa Mungu Peter Rashid Abubakari, Mtume Peter Rashid Abubakari ambaye ni askofu kabisa, ana kanisa lake pale maeneo ya Tabata Sheli. Basi hebu wakaribishe watazamaji, wasikilizaji, waelekeze kanisa liko sehemu gani na utaratibu wa ibada kwa dakika moja iliyosalia.
Yani nichukue nafasi ya kuwashukuru wasikilizaji wote wananisikiliza kwa sasa. Naomba nielekeze kwamba kanisa kwa sasa liko Tabata Lelini, Tabata Lelini. In fact unapotoka sehemu za Ubungo kwenda Buguruni kwenye mataa unashuka unakwenda mkono wako wa kulia. Kuna barabara mbili, kuna roundabout pale, kuna ya kwenda Segerea na kwenda St. Mary College. Sasa unachukua barabara ya St. Mary College, kuna baa moja maarufu sana ilikuwa inaitwa Haiba. Haiba. Sasa hapo sasa ndipo nimekodi kule, kwa nimeweka sasa kanisa pale kwenye ukumbi wa Haiba. Kwa sasa labda Ya simu anaweza kupiga simu kwa namba hii ya 0754 0754 96 60 45. Wacha nirudie tena 0754 96 60 45, au kwa namba ya Tigo 0715, namba zinafanana 0715 96 60 45. Watu wote nawakaribisha katika jiji la Dar es Salaam na walio nje ya Dar es Salaam, karibuni sana.
Asante sana baba mtumishi wa Mungu Mtume Peter Rashid Abubakari. Basi na sisi tunakushauri fuatilia BMTV Tanzania katika YouTube channel yetu. Unaweza ukatufuatilia pia katika Instagram, Facebook na Twitter, tunajulikana kama BMTV Tanzania. Basi Mungu akubariki sana baba. Karibu BMTV Tanzania.
Asante sana mtangazaji, Mungu akubariki sana kwa mjengo.
Asante.
Bwana mchunga wangu, sipungukiwi na kitu chochote. Katika malisho mabichi